Hata Faruku akuje, hata Mudavadi akuje, hata serikali ikuje, hata walete pesa. Unajua sisi, unajua hawa wako na stroke, tuko na
Salimia wote.
Asante, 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 asante sana.
Mweshi, salimia ukienda huko. Uko peke yako ambao na kwa mtu wa Malava. Wewe umekuja kivyako na unataka kuzungumza na watu wa Malava peke yako.
IEBC ningependa iendeshe ni uchaguzi wa amani na utaratibu ile inazingatia, kwa sababu mara mingi Malava like 207 tulikuwa na fracas, like 20 tumekuwa na vifaranga ya kompyuta. So sisi inatakana IEBC wekee maanani. Like last election ulikuta polling ballot box zilikuwa tunakaa station for almost 3 days, na hiyo ina raise suspicion ya kwamba kuna ukora inaendelea, lakini nataka IEBC iendeshe in a professional way ili mwenye atashinda ashinde, mwenye atanishinda anishinde, mwenye nitashinda akubali kushindwa. Mambo ya wageni kuingia hapa Malava, hawana kura, hawa ni tourist, wanakuja kutembea, wakule kideri, wakule mihogo na warudi huko. Wananchi wa Malava ndio watapiga kura. So mimi sitishiki, mimi niko tayari kupambana nao kwa sababu niko na nguvu ya kutosha nikiwa na wananchi wa Malava. Kitu na warai wananchi wa Malava wanipatie nafasi, wanatupatie nafasi ya ubunge niende niwafanyie kazi, kwa maana mimi sijaungwa mkono na mtu yeyote. Ninataka kuungwa mkono na watu wa wananchi wa Malava na Mungu yule aliniumba. Mimi sina ndege, sijabeba pesa na suitcase, lakini niko na uhakika ya kwamba kwa ile kazi nimefanyia wananchi wa Malava, ile kazi nimewapatia vijana na ile vile tumeshirikiana kwa maendeleo tofauti tofauti.